Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Aha, kama umzigo mwamba kauvuta kweli, basi inabidi tumpe heshima zake. Ebane, nguli wa muziki wa Bongo Flava hapa namzungumzia Diamond Platnumz, anadaiwa kununua ndege yake binafsi akiwa huko nchini Afrika Kusini. As you know, Diamond right now yuko huko nchini Afrika Kusini anafanya maandalizi ya albamu yake mpya ambayo inatarajiwa kutoka mwaka huu 2021. Huenda inaweza ikawa katikati ya mwaka au mwishoni mwa mwaka, lakini yuko kwenye hatua nzuri kabisa na yuko kwenye hatua za umaliziaji wa albamu yake hiyo. Amekodi nyumba moja kubwa sana, so anakaa pale yeye pamoja na crew yake, wanakaa kule kwa ajili ya kuandaa hiyo album kwa utulivu wa hali ya juu. Hivyo vitu tulikuwa tumezoea kuviona wakivifanya wasanii wakubwa duniani wanapotaka kuachia album, wanaenda sehemu ambayo hakuna makelele. Wengine wanafikiaga hatua mpaka ya kuzima kabisa internet, hawataki kabisa makelele sijui ya Insta wapi na sehemu nyinginezo. So anakaa anatulia, anaandika ngoma moja baada ya nyingine. Albamu inayotoka hapo inakuwa ni ya moto kupita maelezo. So Diamond pia ameweka kambi huko nchini Afrika Kusini kwa ajili ya kuandaa hiyo albamu yake mpya ambayo mashabiki wengi wa muziki tunaisubiria kwa hamu kubwa. Sasa taarifa zinazosambaa mitandaoni ni kwamba huenda akiwa huko nchini Afrika Kusini, nguli huyo wa muziki wa Bongo Flava anaweza akawa amenunua private jet. Kuna video ambayo ilipostiwa kupitia ukurasa wa Instagram wa manager wa Diamond ambaye ni Sallam SK, ameenda naye kule nchini Afrika Kusini. Aliposti video wakiwa kwenye sehemu ile ya private jet. Nadhani ni sehemu ambayo wananunua au ni sehemu ambayo zinahifadhiwa rono jamani, lakini walikuwepo hapo kama unavyoona. Alafu kuna ndege hizo nyingi kweli kweli, hizo zote ni ndege binafsi jamani. So kama una mtonyo unaweza kwenda ukatoa alafu ukavuta mzigo. Sijajua ili ni eneo ambalo zinahifadhiwa hizi za kukodisha au za kuuzwa, lakini kwa taarifa ambazo zinasambaa mitandaoni ni kwamba Mjuba kavuta huo mzigo. So huenda hii ni sehemu ya kununulia hizo private jet. So Sallam akapost kupitia ukurasa wake wa Instagram kule kwenye upande wa Insta story, na ukijaribu kuona Sallam sio kwamba eti alikuwa anasafiri mpaka aposti hivyo, so inabidi kidogo na wewe ujiongeze. Sallam sio kwamba alikuwa anasafiri, yuko huko huko nchini Afrika Kusini. Mtu anapoenda kusafiri, mtu anapokuwa anataka kusafiri kwenda mahali fulani, basi anaweza kweli akaingia aka record akapiga picha kwamba bana anaenda mahali fulani na private jet, lakini yeye inaonyesha dhahiri kwamba walikuwa kwenye mkakati huenda wa kuvuta mzigo kama unavyoona akapostiwa, alafu kuna nyingine aliposti akiwa ndani ya ndege. Sasa watu tukawa hatujui Sallam anaenda wapi tena wakati yuko huko huko nchini Afrika Kusini, anaenda wapi? Kumbe ilikuwa ni katika harakati za kuvuta mzigo, huenda. Sio kwamba ni taarifa ambazo zimethibitishwa na wahusika, ndio maana tunatumia neno huenda. Nguli huyo wa muziki wa Bongo Flava atakuwa amevuta huo mzigo. Sasa kitu ambacho kilizidi kutuaminisha zaidi ni baada ya Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram kule kwenye upande wa Insta story kuandika neno la Kiarabu alhamdulillah, linalomaanisha kwamba Mungu asifiwe. Ndio maana yake, sio? Ni neno ambalo huwa linatumika mara nyingi kumshukuru Mwenyezi Mungu, huenda kwa kidogo ambacho amekujalia au kwa kikubwa ambacho Mwenyezi Mungu amekupa, amekubariki nacho. So nguli huyo wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz akatumia pia hilo neno alhamdulillah. So tukajiongeza hapa kwamba huenda mzigo jamaa atakuwa ameuvuta, na mara nyingi watu wanatumiaga hili neno pale ambapo moja kati ya mipango yake au mambo ambayo alikuwa amemwomba Mwenyezi Mungu, basi Mungu amemtimizia. Unamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kile ambacho amekutimizia. So huenda alikuwa anamwomba Mwenyezi Mungu, nisaidie, nibariki, one day nije nimiliki private jet yangu. Mwenyezi Mungu amemjibu, that's why anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hicho kidogo ambacho amembariki nacho. Wengine bado tunamuomba Mwenyezi Mungu atubariki hata ka EST fulani hivi au kaviti, basi at least tuwe tunajikongoja, tunakutana sheli huko. Mwenyezi Mungu pia akitubariki tukamiliki kaviti au ka EST, basi na sisi tutaandika alhamdulillah kwa kidogo ambacho Mungu amekubariki.
So mwamba huenda Mwenyezi Mungu akampa kile ambacho alikuwa amemuomba. Alikuwa amemuomba kumiliki hiyo private jet na Mungu kambariki, that's why akaandika alhamdulillah. Mambo hayo jamani. Pengine unaweza ukawa unachukulia poa, maybe ngoja nikuambie tu kwamba hiyo private jet kwanza service yake, yani kwenye kuitunza hiyo ndege service yake unaweza ukala wewe miaka kama 100 hivi unakula tu, sio kuinunua, service yake tu. Kama watu wanamiliki maprado alafu wanalalamika, kuna watu wanamiliki sijui magari ya kifahari mengi mengi ambayo unayafahamu, kuyafanyia service tu ni gharama ya kununua kaestika moja au Vitz moja. Sasa just assume huyu mtu amevuta umchuma, nazungumzia private jet kama ni kweli, lakini nimekuambia kwamba hizi taarifa bado hazijathibitishwa na mhusika mwenyewe ambaye ni nguli wa muziki wa Bongo Flava. Hapa tunamzungumzia Diamond Platnumz. Diamond, hii kauli ya kununua private jet alishawahi kuiongea, ilikuwa kitambo kidogo, nakumbuka ilikuwa ni Wasafi Festival jijini Mwanza. Aliwahi kuzungumza kwamba next year, ile ilikuwa ni mwaka 2019, akafunguka kwamba mwaka 2020 atanunua usafiri wake binafsi, I mean atanunua private jet. Lakini baada ya kufika mwaka 2020 tukaona mwamba mbona kama katuingiza mkenge hivi, hakuna cha private jet wala nini, hatukuona. So huenda ndoto yake hiyo imetimia mwaka huu 2021. Ukijaribu kuangalia uchumi wa Diamond ni dhahiri kwamba anaweza kabisa kununua private jet. Yeye hategemei sana mziki, japo mziki ndicho kitu ambacho kimemtoa. Ana biashara nyingine nyingi ambazo anazifanya na zinamuingizia fedha nyingi sana, ila mziki ni kitu ambacho hawezi kabisa kukiacha. Kinamuingizia fedha sawa, lakini sio kwamba eti akiacha mziki basi atakufa njaa. Kuna biashara zake nyingine ambazo zinamuingizia fedha still. Right now even Cheka tu anaimiliki yeye. Ukija sijui Zoom Extra anaimiliki yeye. Ukija sijui Wasafi FM, Wasafi TV anamiliki yeye. So ana biashara nyingi ambazo Diamond anazimiliki. Record label ya Wasafi anaimiliki yeye. So ukijaribu kupigia uchumi wake hapo, jumlisha mziki wake, jiongeze uwezo wa kununua ndege yake binafsi. Mimi nadiriki kusema kwamba anao. Naomba nisome maoni ya watu wawili watatu nione wao wamepokeaje hiyo taarifa ya Simba kununua private jet, japo bado ni za chini ya carpet, bado hazijathibitishwa na mhusika mwenyewe. Tuanze na huyu anaitwa Simba wa Morogoro, anasema Diamond Platnumz anaenda kuingia kwenye listi ya wasanii Afrika wanaomiliki ndege zao binafsi. Mungu ni mwema. Mtu kama Davido anamiliki ndege yake binafsi, mtu kama Wizkid anamiliki private jet. Kwa nini Diamond ashindwe? So inawezekana kabisa, japo kuna baadhi ya watu naona kama wanachukulia masiara. Mfano huyu anaitwa sijui nani Maarifa anasema kwamba private jet ipi? Muingie Google kwanza hiyo price yake ndio mje mposti tena. Tuweni serious basi. So yeye anapinga. Huyu mwingine anaitwa Jimmy Fashion anasema kwamba yani hii ndege mdanganyeni Baba Levo na Juma Lokole, ila kwa sisi mmefeli. Huyu mwingine anaitwa Jai Nane anasema kwamba sema huyu jamaa alitudanganyaga kipindi fulani kuwa amenunua nini Rolls Royce, sio? Hadi leo haijatua Bongo. Leo chopa. Haya, tusubirieni tuone. So kuna baadhi ya watu ni kama hawaamini hivi kwamba Diamond anaweza kununua hiyo private jet, wanahisi pengine uwezo wa kununua hana. Jamani, ukijaribu kupiga tu uchumi wa Diamond, uwezo wa kununua nao, pengine labda ana vitu vingine ambavyo amevipa priority kubwa more than ndege, lakini uwezo, ukijaribu kuangalia uchumi wake kwa haraka haraka tu, ana uwezo wa kuinunua. Maoni yako sasa wewe ni yapi? Hebu drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Majina yangu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.